Oh, wageni. Vijana wangu mmefika kwa dharura aje kwani? Hebu amkeni wageni. Kaeni huku hivi. Kaeni huku kama huku. Yes.
Huko.
Niko bana, mko fiti?
Tuko poa bana. Pengine eh?
Hiyo life. Huku hivi tuko poa.
Eh.
Naona umefika hata mpeani ripoti rada.
Imebidi tutukuje, unajua mi simu iliharibika, hatujakuwa na simu karibu, bora tungekupigia.
Ah, si ungeniambia bana juu mimi last week yote tu nimekuwa hapa hivi.
Eh.
Ujue nimekuwa kwa off kidogo, sasa ibidi nimekaa tu hapa na familia tukutulie kidogo. Si ungeniambia hata tungeunda hiyo simu.
Unajua hatujakuwa tumejua, sasa ndio tumesema acha tubahatishe tu tuone kama tutampata itakuwa sawa.
Ah, but iko sawa. Alafu hiyo kazi ya juu inaendelea aje?
Ah, hiyo kazi inaendelea poa bana eh.
Mhm.
Inaendelea vizuri sana. Sasa ndio tulikuwa nataka pengine tufike huko uangalie vile inaendelea.
Oh, sasa imebaki side gani?
Ni kwa roofing tu hapo juu, kupiga simiti tumeplaster plaster, imebaki tu nyumba ya kando hivi. Eh,
Sawa, alafu gate.
eh, hiyo.
Ah, gate haina shida juu gate kuna fundi nimeongea naye anaunda gate tu ile smart class.
Mm.
Sasa next week I think gate itakuwa.
Mm.
Na pesa mlipata last week.
Ah, hiyo tulipata bana. Tunashukuru sana tulipata.
Eh, sasa fanya hivi, utahakikisha hizo document umeziunda haraka juu next week inafaa tuanzishe project ingine. Na sasa hizo document ukishaunda check ikishaingia, alafu tunaanza project ingine. Acha si tuende tuangalie hiyo building, alafu nitakuja nikupe ripoti venye itakuwa. Hakikisha umeandaa lunch, wageni wangu wakikuja wasikose kitu ya kula, sawa? Hebu sasa kijana, tuende tuangalie hiyo project tuone.